Crispin Otieno kutoka Bonchari huko Kisii. Kwingineko, kituo huru cha kutetea haki za binadamu IMLU kimeikosoa serikali kwamba imevunja haki za kibinadamu zaidi kuliko serikali zilizopita. Wakizungumza na wanahabari walipotoa ripoti ya tathmini ya utendakazi wa mwaka mmoja wa serikali ya Kenya Kwanza, maofisa wa IMLU wanasema wamerekodi visa 482 vya ukiukaji wa haki za kibinadamu kati ya mwezi Oktoba mwaka jana na Agosti mwaka huu.
Majority of victims and survivors are young adults aged between 18 and 35 years, accounting for 65% is particularly troubling because the promise by this government was to take care of the youth of this country.
Expressions and statements that commend law enforcement violations and issuance of shoot-to-kill orders already worsen a critical situation. The contradictory rhetoric surrounding police reforms amplifies violations and confuses the nation's progress on accountability.
Establish the Coroner General's Office, which plays a pivotal role in independency, investigating reportable deaths to ensure a fair and thorough investigation. 3, establish a special tribunal to investigate and adjudicate cases of gross human rights violations, including extrajudicial executions, enforced disappearances, torture, and inhumane